Mbele zako na mbele za malaika wako Bwana. Tazama, tashikilia dhabihu hii mbele zako kwa ishara ya kwamba Bwana ninakutolea kwa sababu unanipenda na ninatoa kwa Mungu bali sio kwa mwanadamu. Bwana Yesu, saizi angalia Baba, ni wakati wa matoleo. Tazama kila roho inayokutolea. Kuna huyo mama, kuna huyo mzee, kuna huyo kijana, unajua kabisa ni nini anapitia, na ndio maana anakutolea. Naomba Bwana, jinsi anavyokutolea, bariki Baba maisha yake, ondoa kilio, ondoa Baba huzuni, ondoa machozi yote Bwana Yesu. Mwingine anatoa kwa ajili ya madeni ya mwondokee, anadaiwa mpaka na mwenye nyumba. Mwingine anatoa kwa ajili ya magonjwa, mwingine anatoa kwa ajili ya watoto wake, mwingine anatoa kwa ajili ya familia yake, mwingine anatoa kwa ajili ya kazi yake, mwingine anatoa kwa ajili ya huduma yake, mwingine anatoa kwa ajili ya ndoa yake inakosa amani, mwingine anatoa akidai ndoa. Kaitakabali sadaka hii ikawe manukato mbele zako, ili Bwana tunapokunyoshea Baba, tukaone baraka, tukaone baraka, tukaone baraka, tukaone baraka. Bwana pokea, Baba pokea, pokea ukainenea, pokea ukanene. Moyo ninautoa Baba, natumia. Pokea Bwana, ipokee, maana ukiipokea hii ni ishara ya kwamba Baba unaenda kunishughulikia katika maisha yangu. Hatutabaki vile tulivyo, bali Mwokozi wangu unaenda kutuinua kiwango kingine, unaenda kutuondolea mikosi Baba, yale matarajio yetu tunayotarajia waje yakakamilike. Kwa maana ndio maana Bwana tunakutolea kile ulichotubariki nacho. Kwa maana ndivyo ulivyosema na ni amri yako. Hata waganga Baba wanatoa dhabihu zao, hata washirikina wanapeleka vitu vyao. Mimi ni muumini wako, sio mshirikina, na ndio maana nimebeba hii sadaka. Ubariki ile kazi, ubariki maisha yetu, ubariki huduma zetu, ubariki nyumba zetu, ubariki familia zetu, watoto wetu, vijana wetu na hata wazee wetu. Bwana ukawabariki, ukaondoe kila roho ya hofu maishani mwetu, ukaondoe kila roho ya mateso maishani mwetu, ukaondoe kila roho ya kudharauliwa maishani mwetu. Bwana Yesu pokea, Bwana Yesu pokea, pokea ukanene, pokea Bwana, pokea ukatende, ukaachilia muujiza wako, achilia muujiza wako Bwana. Nimejinyima, nimepata hiki Baba yangu, nimehangaika nikapata hiki ulichonipatia, na nimeona ni vyema Baba kuliko kukula, nikaona ni vyema nikutolee, maana nina imani Baba, ninapokutolea hata wewe utajitolea katika maisha yangu. Ukajitolee kwa maisha ya huyo mama, ujitolee katika maisha ya huyo mzee, ujitolee maisha ya huyo kijana, ujitolee baba yangu. Wengine ni masomo ya watoto wake, wengine ni masomo yake, mwingine anahitaji kuwa na mwelekeo katika maisha yake, maana hajui anaelekea wapi. Ako katika njia panda, ako katika njia panda. Naomba Mwokozi wangu utume roho ya kumwelekeza, kwa sababu ya sadaka inaenda kumwelekeza, kwa sababu ya imani ya moyo wake. Anajua ya kwamba Baba anakutolea wewe, na wewe utaenda kumshika mkono na kumsaidia. Watu wakimwazia mabaya yampate, ni mema yatakupata. Asante kwamba wewe ni mwaminifu na Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante.